Pembeni yangu yupo mdogo wangu Said Said. Lakini pia nchi yetu imebarikiwa mchekeshaji bora wa kike ambaye nchi nzima tumenyanyua mikono kwamba yeye amewaongoza wenzake. So mwingine anaitwa Neila Sanga. Hawa Neila Nanga, Neila Manga.
Manga.
Nishazoea Lina Sanga, Lina. Anaitwa Neila Manga. Kwa namna moja au nyingine wao ndio wataenda kutuhadisia pale vituko na vurugu zilizopo ndani ya ndoa, huku tukicheka, tunapata burudani, huku tunajifunza. Lakini wapo wachekeshaji wenzao ambao ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, wamekubali kwamba Baba Levo, sisi tuko tayari kuwasapoti hawa hii siku yao tarehe 26, kuwasapoti kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha watu wanapata burudani. So wengine tunaye mchekeshaji bora kabisa ambaye kwa miaka mingi amekuwa akifanya uchekeshaji na watu wanamkubali. So mwingine anaitwa Dogo Pepe, na yeye atakuwa na mke wake. Dogo Pepe yuko wapi? Yule pale. Dogo Pepe, umejipatia kimodo mwewe. Lakini pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine ambaye watu wote tunakubaliana kwamba katika mashindano yaliyopita ambayo ilikuwa ni tunatafuta wachekeshaji katika nchi yetu ya Tanzania, alipatikana mtu anaitwa Headmaster. Headmaster mdogo wangu kutoka Mwanza
Mtu mwenye wake wawili.
Yeye amechukua wanawake wawili. Headmaster, tutakuwa naye Headmaster pia tarehe 26. Lakini bila kusahau huyu Neila hasingeweza kwenda kama hana dada. Tunaye mchekeshaji wa kike ambaye ni dada yake na Neila, amekubali kuweka mikono ya baraka kwa mdogo wake siku ya tarehe 26, anaitwa Tina Rogat. Yeye leo kaolewa na yeye. Kaolewa na msemaji wa mchongo. Mtu wa maana kabisa. Bwana. Lakini tunaye mchekeshaji muongo kuliko wachekeshaji wote Tanzania. Au sio bwana? Hawakuitwa Konkara. Konkara na mbele. Tunaye Konkara pia tutakuwa naye siku ya tarehe 26, bila kusahau, au sio bwana, mmoja kati ya waandishi wakubwa wa vituko na vichekesho anaitwa Mjeda, mchekeshaji mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mjeda tuko naye hapa.
Mwanamke mweupe.
Yes. Nadhani sijasahau katika wachekeshaji tulikuwa. Hao wengine ni wapambe nuksi. So hatuwezi kuwa tunatangaza kila kitu hapa. Lakini kiuhalisia siku ya tarehe 26 tunahitaji kuona Watanzania wakifika pale tukishirikiana na Magic Builders International. Tunataka kuona Watanzania wakija pale kucheka, kufurahi, tukinywa, tukila kwa pamoja huku tunapata burudani. Lakini je, itaenda hivi hivi? Hapana. Haiwezi kwenda hivi hivi tu. Said Said anamuoa Neila. Haiwezi kwenda hivi hivi. Mnataka kweli hivi hivi ndoa isiyo na burudani?
Lazima burudani iwepo.
Lazima burudani. Haya, upande wa burudani tutakuwa na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwenye nchi yetu ya Tanzania tumekubaliana kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu alitutabiria siku njema ya mbeleni katika mwaka huu. So mwingine Dayo. Huu mwaka wa mikosi sijui nani nani ni mikosi ni kufosi. Ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo ndugu yangu umefosi ndoa, tutakuwa na Dayo pale. Lakini bila kusahau tutakuwa na bwana mdogo ambaye kwa namna moja au nyingine anaimba miziki mizuri sana ya mapenzi. Anajua, ana sauti nzuri ya kubembeleza, wa kuitwa Lord Music. Lord Music tutakuwa naye tena tarehe 26. Kingine, msanii wa kike ambaye atasupport ndoa hii tarehe 26 ni msanii wa kuitwa Gachi. Asoba Aisha yeye amekataa kwamba hayuko single. Mimi siko single na Dar es Salaam. Anasema kuna mstari wake mmoja anasema sijui,
Sipitali.
anasema sipitali. Wewe ndo sipitali jamani. Hivi sipitali ni nini? Tutakuwa pia na Gachi pale kwa ajili ya kutoa burudani. Lakini kabla sijampa tajiri yangu aongee kidogo, maana yeye ndo mtoa hela, Magic Builders International. Nadhani nitangaze kabisa ile surprise yetu. Tuitangaze moja kwa moja hapa, Tumalize moja kwa moja. Haya. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na watu kutoka nchi za nje? Haiwezekani. Yes. Yes. Je, ndoa itaenda hivi hivi bila kuwa na support yoyote? Haiwezekani. Tutakuwa na support kutoka nchi ya Kenya. Mtu ambaye atakuwa kama mchungaji Kwa ajili ya kuhakikisha ndoa zote hizi zinafungwa pale Mlimani City. Mchekeshaji kutoka Churchill wa kuitwa Profesa Hamo. Yes, Profesa Hamo tutakuwa naye hapa Tanzania siku ya tarehe 26. Tutampokea tarehe 24. Waandishi wa habari nadhani tutakuwa wote pale airport. Tutampokea mchekeshaji namba 1 Kenya, anakuja Tanzania pia kwa ajili ya kutoa burudani, kuwachekesha Watanzania, lakini pia kutoa baraka kati ya mahusiano haya mawili ya Saidi Saidi na Neila Manga. Lakini pia yes, huyu hapa bwana. Mwamba huyu hapa bwana. Naomba picha kidogo hapa bwana. Huyu hapa bwana. Profesa Hamo tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Si mbona kama umeinamisha mdogo wangu? Nani? Umeona bwana? Tutakuwa na Profesa Hamo kwa lengo la kutoa burudani. Profesa Hamo kutoka Kenya. Tutakuwa naye siku ya tarehe 26. Karibu sana my brother. Mungu ni mwema, tunakuhitaji. Watanzania wanahitaji kuona burudani kutoka kwako hapa, au sio bwana? Tutakuwa naye Profesa Hamo. So thank you very much. Nashukuru sana kampuni ya Magic Builders kwa mara nyingine kwa kuweza kutuwezesha kama 7 Media kusapoti yale yote ambayo tunayafanya kwa lengo la kuwapa burudani wa Tanzania. Ndio wadhamini wetu katika swala la mavazi. Kwa yoyote ambaye atataka kuja na mke wake Mlimani City siku ya tarehe 26, aje wamevaa shela, mke amevaa shela na yeye suti. Tunaenda hapa, wao wako tayari kuwavalisha shela kwa gharama ndogo sana, ili mradi muende pale muonekane katika muonekano, mkumbushane siku ya ndoa ilikuwaje. Kwa mna ruhusa. Hatuwapangii mavazi siku ya tarehe 26, lakini tumewapa ruhusa yoyote ambaye anataka kuja amevaa shela. Wapo hapa My Wedding Solution ambao wako Bamaga. Mungu awajalie sana. Tiketi tayari tunaziita tiketi, lakini hizo ni kadi za harusi tayari zipo mtaani, lakini kupitia Nilipe app una uwezo wa kununua ukiwa nyumbani kwako. VIP, wale watu ambao wanataka kukaa mbele watalipa shilingi 50,000, lakini wale ambao ni regular wenzangu na mimi tutakaa kwa shilingi 25,000. Nenda Nilipe app kwa sababu tumeambiwa hii sherehe haihitaji kuzidi watu 1000. Kwa wakifika watu 1000 tutafunga mauzo ya tiketi. Kwa ili upate burudani ya Profesa Hamo kutoka Kenya, upate burudani ya Saidi Saidi pamoja na Neila pamoja na wachekeshaji wengine kama Headmaster, Dogo Pepe, Konkara, Mjeda, Tina Rogat, wote hawa ili upate burudani yao pamoja na wanamuziki Dayo, Road Music. Yani ni mfululu wa masaa 6 ya burudani peke yake. Utapata tiketi kupitia Nilipe app. Nenda haraka chukua tiketi yako Nilipe app. Lakini pia McJuice Sinza, Shishi Food, Kijitonyama, Alban Mega Store ambao wako City Mall, Lampard Electronics wako Kariakoo. Tiketi kote zipo. Wahi tiketi yako mapema ili upate nafasi ya kushiriki. Sasa niwape nafasi wadogo zangu, Neila pamoja na Saidi Saidi. Mmejiandaaje kwa ajili ya siku ya tarehe 26 Mlimani City? Tuanze na nani? Ladies first, cheki pua. Pua imekusambaa kama BABALEVO. Nikupe maiki moja, mbili huwezi kubeba. Mshike maiki.
Okay.
Kumbe ndani utaoaje wewe?
Ongea, ongea, ongea mama.
Sawa. Mi nashukuru sana kwanza kufika hapa na kutambulisha jambo letu. Kitu tu ambacho nataka niseme kwamba hii ni stand up comedy na grow sana. Nimefurahi kuona kama tumefikia hatua kama hii. Kikubwa zaidi nahisi tarehe 26 ndio itakuwa siku ambayo itakuwa ni siku yenyewe sasa ya jambo letu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wanatakiwa wajue ni kuchukua tiketi waje. Labda nimpe challenge zaidi. Ama wanasemaje BABALEVO?
Mpe challenge mwe huyu.
Tumpe challenge. Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Okay. Kama unanipenda, uko tayari kunyoa hizo nywele?
Na kipara, nanyoa.
Anyoe hizo nywele.
Anyoe nywele.
Kama asipoweza kunyoa, basi mi nimpe challenge. Achekeshe kunizidi. Ila nikichekesha kumzidi, yani sio anatakiwa sijui afanyeje.
Wewe ndio utakuwa umemuoa.
Labda anipe hela mshahara wake atakaolipwa nilipe mimi.
Na hela zake bado nimempa advance. Kwa kama unakubaliana hii kama unajua kwa kamari.
Hela itakao
Kama unakubali hiyo kamari, ina maana hichi kilichobakia nikupe wewe.
Kwa hiyo watu waje. Sawa, hapa kuna harusi, kuna kuchekesha, si ndio? Amesema ananipenda, si ndio?
Cha kwanza anyoe hiyo nywele. Kama atanipe, kama hata hiyo ni swala la kwanza.
Asiponyoa?
La pili, kama kweli Saidi ni mchekeshaji, achekeshe kunizidi mimi.
Sawa.
Asipochekesha kunizidi, I mean hela yake iliyobaki nachukua mimi.
Hiyo umekubali hiyo? Usikubali kwenye kamera eti baadaye uje unibembeleze tumalize.
Ngoja malize kuongea.
Ili watu
Umeikubali hiyo?
Mbona mnaniposti?
wanunue tiketi kwa halali, watu wanunue tiketi kwa halali.
Unamuogopa?
Ah, unaniogopa stejini?
Mbali za kuongea.
Ndio hivyo, yani kwamba nikichekesha kuzidi ile iliyobaki nachukua mimi.
Hiyo nimeshapitishwa hiyo. Pitisha.
Sawa, endelea.
Ehe, tumemaliza.
Mwasibu umeandika hiyo? Faki. Umeshaandika mima? Umeandika?
Tarehe 26 kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa.
Okay, tarehe 26 Mlimani City.
Sawa.
Haya, Saidi.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza mimi ndo mchekeshaji ambaye bila mimi huenda show nyingi za stand up zisingefanyika hii nchi. Kwa sababu yani hata kama utaniona kwenye show yoyote ya stand up, jua mimi ndo nimeandika hiyo show.
Okay.
Kwa sababu mimi nimewahi kuandika show ya mchekeshaji mmoja ka perform lisaa, niliandika material ya lisaa. Sasa hebu sema show ya tarehe 26.
Unatakiwa mtu ambie ni wachekeshaji watatu au wanne ambao huko nje tunaona wakubwa, lakini kumwandikia mchekeshaji hiyo sio tatizo kuandikiwa, lakini kama hawajakutaja hebu wataje wewe.
Sasa simu yangu iko wapi? Labda ni play voice notes sasa nizivujishe, wasije akasema Saidi ni mtu wa kuongea tu.
Wakati wewe unatutajia
Ngoja nitumie hii nyingine.
unatumia
Sasa ifike stage.
wakuheshimu. Kumbe wanaandikiwaga. Huyo ni nani?
Kuna mtu anasema amefanya comedy special juzi, anaitwa Jol Master.
Jol Master.
Ngoja.
Oya, nisaidie ndugu yangu ile joke yako ile ya sio ile ya Mo kwamba sijui amewekeza sijui Simba anachezea sijui nini ile anachezea sijui anachezea ile kuchezea chezea pale anachezea sijui anachezea biashara ile, nisaidie nitumie joke.
Umeona ni joki huko anaomba Joe Master.
Huyo anaitwa Jol Master. Sasa siwezi kuwataja wote kwa ajili ya kuokoa muda. Labda ngoja tumalize watu BABALEVO wewe kwa kuwa uko hapa. Ngoja.
Na waona
Hii ni nani?
huyo si Leonardo huyo.
Soma hapa.
Bwana kweli bana.
Soma, wewe soma kwa masikie.
Ipi hapa? Nyumba ni choo.
Ni choo. Upati kitu hapa?
Upati kitu hapa. Sipati kitu, hapati kitu hapa.
Nikamwambiaje?
Kali sana.
Nianze kuidrive wapi?
Kwa Leonardo inaonekana alimpa idea ya nyumba ni choo ili dogo aandike apate pa kumbe uko vizuri.
Kwa sasa siwezi nikamwandikia mtu.
Ni vijana wake wakina Leonardo. Saidi.
Sasa siwezi kufanya kazi ya kumwandikia mtu show ya lisali moja alafu mimi show yangu ikanishinda.
Yeah, that's true.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu waandishi wa habari. Nilikuwa naambia watu juzi kwamba kama ni swala la kuchekesha, sawa, mimi sifanyi kuchekesha, mimi ni sio mchekeshaji, mimi ni performer. Kwa hiyo nitaperform.
Ah, okay.
Yaani kuna tofauti kati ya kuchekesha na kuperform.
Yeah.
Kuchekesha hata ukikaa vizuri hapo unachekesha. Ila mimi nitaperform.
Yeah, that's true.
Na ndio itakuwa show yangu ya kwanza kuperform muda mrefu. Nitaperform round ya kwanza, nitashuka, nitarudi, nitashuka.
Yeah. Ni siku yako baba.
Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie hiyo siku burudani ni ya kutosha. Na mimi ndo mchekeshaji ambaye naweza nikaperform mwaka mzima bila kurudia seti. Na nina seti mpya zote. Nikirudia seti jua ni mtu ameomba, rudia ile ni kali sana nimeipenda.
Ah, okay.
Ila naweza nikaperform milele nisirudie.
Ana mdomo mbwa huyo.
Sio mdogo, mimi nakwambia hivi, mimi nina seti 600,000 kwenye noti yangu ya simu.
Kweli bana.
Subiri.
Tuone. Unajua noti.
Ukienda kwenye noti yangu, subiri.
Bana.
Hii ni sehemu ameandika, zimeandikwa jokes.
Ala la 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 la.
Nikifungua hivi unaweza ukaona hapa hapo uta scroll mpaka asubuhi.
Ni joki tu. Muona bana? Bana Saidi bana.
Waga naamua leo naenda na ipi.
Bana basi.
Kwa hiyo tu niwahakikishie ndugu zangu tufike pale mapema. 7 Media wameshahakikisha mimi hela zangu ninazo, nitakuwepo pale pamoja na Magic Builder.
Yes. Yes.
Neila kinachomponza ni mdomo. Angeendelea tukaenda tu vizuri kama wapenzi. Sasa huu mdomo mimi nitaukomesha. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu tufike pale mapema.
Itakuwa ni vita. Yeah.
Ya pamoja na wachekeshaji wenu mnaowaamini. Trend zisiwatishe. Nataka niwaoneshe performance inavyokuwa.
Last time ulisema Diamond atakuwepo na ulitengeneza mpaka cover, lakini hatukumuona. Lakini japokuwa pia tunaona wasanii wengine kama Rayvanny, Mia Ndunya alikuwepo na nini.
Yeah. Yeah.
Time hii hapa tutegemee kipi hasa Diamond na watu wengine ambao watakuwepo surprise na nini?
Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia kwa sababu tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine. Kwa Kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kuperformia wasanii peke yake. Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi, ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize ananipenda. Harmonize ananipenda mimi. Umeelewa vizuri? Na hela ananipaga Harmonize. Sijui kama unanielewa vizuri. Diamond Platnumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa Media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Kwa sijui kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, sijui Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Umeelewa vizuri? Hataki tu tukamwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda aogopa mtoto anaweza kupata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo kujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale. Tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platnumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu Diamond achekeshi ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kutusupport. Kwa Diamond Platnumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? So bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kunizidi? Lakini hiyo ni kwa sababu ni upendo nilionao kwa namna ambavyo amenifungulia njia ya Lukuga. Au sio bwana? That is, sasa hivi mimi ni CEO na watu ambao wananisupport, tunafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. So na leo umeona hapa nyuma ninaye mfanyakazi wangu ambaye anatokea 7 Media, mashine hii hapa. Msemaji wa maana kabisa. Na anamweza kwa usemaji huu katika nchi ya Tanzania nani? Aje Alikamwe, aje huyo Mohamed Ali, si nani, wote waje. Tuwawekee na mtu wetu wa 7 Media wapambane tuone. Mashine hii hapa. Niko nayo pale inaunguruma. Tulieni. Kuna mengi, msichokonoe cha moyoni.
Juzi kampuni yake ya Beats. Sasa haitaji kampuni.
Ile sio kampuni, unaweza kukuta ni ambassador tu.
Okay, sawa.
Wewe kama sio kampuni, acha mambo ya Harmonize. Harmonize ni nimesema ni mtu ananipenda. Usitaki kutukombanisha naye.
Kwa atakuwepo, si ndio?
Harmonize tutamwalika na kama atakuja aje tu, wala hamna shida.
Okay, sawa. Tumuulize nani Saidi.
Naam.
Kwanza mimi nikupongeza kwa kupata hiyo opportunity.
Asante.
Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakubali sana kile unachokifanya. Wasiwasi wangu ulikuja, kwa nini umekutafutia mwanamke na sio mwanaume mwenzako? Na ulivyoiona hivyo
Hamna ndoa ya jinsia moja.
Ehe. Unataka wewe mwanaume wenzake, una akili. Mdogo wangu cut.
Vizuri sana.
ulipokeaje baada ya kupangiwa kushirikisha Naila kwenye event yenyewe?
Hatushindani.
Hatushindani, yani ni ndoa, yani hatuko kwa ajili ya kushindana. Ndio maana tunaita ndoa edition. Tupo pale kwa ajili ya kuelezea experience ya ndoa kwenye njia ya utani. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye ile ndoa edition huwezi ukapanga wanaume tupo. Nataka kuhalalisha nini?
Pengine sasa watu watarajie kipi hasa kutoka kwenye hiyo set? Pengine kuna vitu ambavyo labda ukavizia tu kidogo kidogo kwa mtu ambaye anatamani kuwepo.
Hiyo ilikuwa nimemwambia Baba Levo, sasa ni surprise ambayo nitafanya katikati ya performance, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba performance inakuwa kali kuliko zile ambazo nimeshafanya zote. Itakuwa performance ndefu na kali kuliko zingine zote, kwa sababu mimi ndo main character hiyo show, nitahakikisha naitendea haki hiyo nafasi.
Yeah.
Nywele bei gani umetumia kuzinani?
Nywele? Ni hela nyingi sana. Sasa mimi mchekeshaji mwenye kipato.
Nadhani inaeleweka hiyo. La mwisho. Yeah.
Hili swala linahusiana na ndoa na nitegemea labda kuna listi ya mchungaji yoyote au shehe kwa ajili ya kuweza kufanya tukio hili kuonekana huenda pengine ni la utani, lakini userious pia upo ndani yake.
Yeah. Tutakuwa na makungwi. Usifikiri tumemaliza hapa. Leo ni press ya imeandaliwa na Magic Builders International. Lakini tukitoka hapa inayofuata tutakuwa tutampeleka huyu kwa kungwi akafundwe namna kuishi na mme. Ana mdomo sana mwe huyu.
Mke wangu kungwi, mke wangu kungwi.
Umeelewa? Huyu hapa kungwi, makungwi wengine hapa. Lakini tutakuwa na wazee wa busara kwa ajili ya kuongea na Saidi Saidi kumuelewesha, wamuelezee vitu ambavyo vinafanyika kwenye ndoa. Lakini Profesa Hamo ni mmoja kati ya watu ambao waumini kabisa wazuri sana wa dini ya Kikristo. Kwa hiyo tutakuwa naye pia ambaye ataweka mkono wake wa baraka katika hilo. Ndio maana tumechanganya vitu. Usiwe na wasiwasi. Njoo upate burudani na maisha mengine yataendelea. Kwa kusema hayo machache, Naomba tuwakaribishe siku ya tarehe 26 Mlimani City katika.